Madhara 10 ya kuwaambia watu mipango yako kabla haijafanikiwa. Kuna hatua fulani kwenye maisha ambapo unapata wazo. Sio wazo la kawaida, bali ni wazo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Wazo ambalo linakuamsha usiku, linakufanya ufikirie sana na linakupa picha ya maisha unalotamani kuishi. Lakini hapa ndipo watu wengi hukosea. Badala ya kulichukua wazo hilo na kulilinda, kulikuza na kulifanyia kazi kimya kimya, wanaanza kulitangaza mapema sana. Wanawaambia marafiki, ndugu na hata watu ambao hawajawahi hata kuthibitisha kama wanawatakia mema. Na hapo ndipo safari nyingi hufa kabla hata hazijaanza. Kwa sababu si kila anayesikia ndoto yako ana uwezo wa kuielewa. Wengine wana uwezo wa kuiua. Kabla hatujaendelea, chukua sekunde kadhaa kusubscribe kwenye channel hii ya GR Hamasa Wisdom. 1. Unatengeneza maadui wa siri, hidden enemies. Sio kila anayekuchekea anafurahia hatua unayotaka kupiga. Unapofichua mpango wako, unawapa watu wenye wivu ramani ya mahali pa kukutegea mitego. Kuna watu kazi yao ni kuhakikisha kile ulichokipanga hakitimii. 2. Unapunguza hamu ya kutekeleza, brain deception. Kisayansi, unapowaambia watu mpango wako na wakakusifia, akili yako inatoa homoni ya kuridhika, dopamine, kana kwamba tayari umeshafanikiwa. Hii inafanya uvivu uingie na unapoteza ile nguvu ya dhati, drive, ya kupambana mpaka kieleweke. 3. Unajichimbia shimo la aibu, pressure of failure. Ukisema nitafanya jambo fulani mwezi ujao na likakwama, utaanza kuhisi aibu mbele ya wale uliowaambia. Hali hii inakuletea msongo wa mawazo na kukuondolea utulivu wa kufikiria mbinu nyingine ya kutokea. 4. Unakaribisha maoni ya kukatisha tamaa. Ukiwaambia watu mpango wako kabla hujauanza, kila mmoja atakuja na ushauri wake. Wengi watakuambia kwa nini haiwezekani, kwa nini utafeli na kwa nini wengine walishindwa. Hii inachafua imani yako na kukuingizia hofu isiyo na ulazima. 5. Unaibiwa mawazo na wabunifu, idea theft. Dunia ina watu ambao hawana mawazo lakini wana rasilimali. Ukitoa siri ya wazo lako la biashara au mradi, mtu mwenye uwezo anaweza kulichukua na kulitekeleza kwa haraka kabla wewe hujajipanga. Kisha utabaki unalalamika kuwa lile lilikuwa wazo langu. 6. Unatengeneza matarajio makubwa kwa watu. Unapozungumzia mipango mikubwa, watu huanza kukuona kama tayari unazo pesa au uwezo. Hii inavutia watu wa kuja kukuomba misaada au kukutegemea kabla hata hujafika, jambo linalokuletea presha ya kijamii inayoweza kukutoa kwenye reli. 7. Unaharibu nishati ya siri, mysterious energy. Kuna nguvu inakuja na kufanya jambo kwa siri. Ukimya unakufanya uwe makini na uwe na uwezo wa kubadili mbinu bila kila mtu kujua. Ukishapiga kelele, umeshapoteza ule ushindi wa kushtukiza, surprise element. 8. Unavutia macho ya kijichi na hasidi. Katika tamaduni nyingi, inaaminika kuwa macho ya watu yanaweza kuharibu jambo jema linaloanza. Hata kama huamini ushirikina, ukweli ni kwamba nishati hasi, negative energy, ya kutoka kwa watu wasiokutakia mema inaweza kuvuruga utulivu wako wa kifikra. 9. Unakuwa mtumwa wa maneno yako. Ukishasema jambo, unajikuta unafanya mambo ili uwathibitishie watu badala ya kufanya kwa ajili ya mafanikio yako. Unaanza kulazimisha mambo ili usionekane mwongo, jambo linalokupelekea kufanya makosa makubwa ya kifundi. 10. Unapoteza muda kujieleza badala ya kufanya. Muda unaoutumia kueleza watu jinsi utakavyokuwa tajiri, jinsi utakavyonunua gari au jinsi utakavyozindua mradi ni muda ambao ungeutumia kukamilisha vipengele vidogo vya mpango wako. Maneno mengi, vitendo vidogo. Na sasa, sehemu muhimu ya kuelewa. Dunia haihitaji kusikia mipango yako. Dunia inahitaji kuona matokeo yako. Mpishi mzuri hatoi siri ya viungo vyake mpaka chakula kiwe mezani na kila mtu akisifie. Panga kwa siri, tekeleza kwa bidii, onesha matokeo. Kumbuka, Mti uliopandwa gizani ndio unaokuwa na mizizi imara. Simama imara, jithamini na funga mdomo wako mpaka pale ushindi wako utakapoweza kujitetea wenyewe.